Petro wa kwanza mlango wa 3. Hii ni sehemu ya pili. Na kichwa cha somo la leo kinasema roho zilizo vifungoni. Roho zilizo vifungoni. Hii ni Petro wa kwanza mlango wa 3 na tumekwisha kusomewa. Msomaji ametusomea kuanzia mstari ule wa 13 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari ule wa 22. Kwa hiyo tumesomea mistari kadhaa pale. Humu tutaona vipengele vikubwa viwili. Huwa napenda au ni vizuri kufundisha neno la Mungu katika vipengele. Mambo ambayo yanafanana unaweka kwenye kipengele kimoja. Yale ambayo yanafanana mengine kwenye kipengele kingine. Kama wakati mwingine inaweza kuwa vigumu. Nakumbuka tulipokuwa tunajifunza kama kitabu cha Mithali, ifika sehemu fulani ukuta hakuna vipengele. Kila mstari unajitegemea. Kwa hiyo napo unaweza ukatafuta utaratibu mwingine. Lakini haya yana vipengele. Kipengele cha kwanza kuanzia mstari wa 13 tulipoanzia mpaka mstari wa 18 tunaona habari zinazohusu kuishi maisha yasiyochokoza watu. Kutokuwa mchokozi. Wanadamu tunachokozana. Majirani wanachokozana mipaka. Wakati mwingine majirani wanachokozana tu maneno na kijicho. Nasema husuda au wivu, lugha iliyozoeleka. Huu wote yani nikitoka hapa nikamwonea kijicho mtu na kijicho hakijifichi. Utajikuta maneno tu atayakuta sehemu fulani. Hivyo ni maisha fulani yenye kama kauchokozo chokozo. Watu hawako katika maelewano muda wote. Kwa hiyo maisha ya kutokuchokoza walimwengu. Na humo humo utajifunza pia kwamba kwenye hicho kipengele kwamba hata usipowachokoza walimwengu watakuchokoza. Na mara nyingi usipokuwa mchokozi, jiandae kama mishale mingi inarudi kwako. Wakisha kugundua kwamba tu umekaa kilaini laini hutaki makuu, ndo wanayaleta ya kutosha. Lakini Mungu pia ametupa majibu yake. Mistari hiyo kadhaa 13, 14, 15, 16 na 7, 18, mistari 6. Alafu mistari iliyobaki kuanzia mstari wa 19 mpaka 22 tutaona habari za roho zilizo vifungoni ambayo nimeona iwe ndo kama kichwa cha somo kwa sababu ni fundisho geni kiasi. Ni kitu ambacho nataka kitokeze mapema, kitokeze kwenye kichwa cha somo ili kusudi kitupe tu kumbukumbu kwamba ujumbe wa namna hiyo ambao haupatikani sehemu nyingi upo kwenye hayo maandiko. Na nitangulie tu kusema kama angalizo, hiyo mistari minne, 19, 20, 21, 22 hutumiwa sana kabisa. Inawezekana hukumbuki, mimi binafsi nimeshakutana nao. Hutumiwa sana na imani mbalimbali na dini na upotoshaji wowote ule. Ngoja nikwambie, dini nyingi, imani za wanadamu nyingi, malengo yake ni kupotosha kuliko kujenga. Kabisa. Malengo yake ni kama magugu, magugu ni mengi kuliko mazao. Magugu hupatikana bila hata bidii yoyote, hutakiwi kuyapanda, utayakuta tu. Wewe mwambie, mafundisho ya uongo utayakuta kirahisi sana. Mafundisho ya masadaka, sadaka, wachawi. Sijui mwaka 2020 sasa tuko tunafunga 2025 kwa neema ya Mungu. 2026 ninaona mafanikio. Naona watu wanaenda kununua VX ambazo hazinunuliwi na hao wanaoambiwa. Hivyo vyote utavikuta ni vingi, ni magugu tu. Na watu ndio wanapenda kusikia. I don't care. Waendelee kusikia. Lakini haitatuzuia kusema kweli na kweli pekee. Amina. Kwa tutaona habari za roho zilizofungwa ambazo zinatumiwa na madini na watu tu binafsi katika muktadha wa kiimani na nini na nini watakushambulia na especially ukiona kama unajaribu kama kutaka kujua kweli watajaribu kutafuta vipengele. Ni kama Yesu kwenye Mathayo 22 waligundua walikuwa wanatafuta sehemu ya kumtegea. Hamkumbuki hicho? Hata kwenye movie ya Yesu wakawa wanasema tufanye fanyeje. Siku moja wakaona ngoja tutumie dinari ya Kaisari. Akamwambia mambo ya kulipa kodi. Yaani sehemu ambayo unaweza kuichanganya tu mamlaka ikakudaka. Wakasema mzee, hem tuambie. Naamini na vicheko vilikuwa juu juu vyake. Kama wana mpompo pampo fulani. Machawa. Mzee wewe ni mtu mzuri. Walianza na uchawa. Huogopi mtu kwanza wewe. Wakamsifu sifu. Alafu Yaani umetoka kwa Mungu, yani kweli tupu wewe unaongea. Hem tuambie bwana. Hivi kulipa kodi kwa Kaisari ni sahihi au ni makosa? Lengo lile ilikuwa maneno kama hayo yalikuwa sio kumhubiri au wanataka wajue. Biblia inasema walikuwa wanamtega. Kwa hiyo walikuwa wanatumia vipengele vya kidini dini vyao na sheria zao kujaribu kumnasa. Wewe kwambie kama walimjaribu Yesu, of course alikuwa na roho wa Mungu juu yake, lakini watakujaribu wewe, watanijaribu na mimi. Na unasema ni akina nani? Ni mamlaka ya shetani iliyoko nyuma ya mifumo na fikra na dini na nini za wanadamu. Yesu of course akawajibu kwa hekima kubwa sana, wakatahayarika, wakaaibika. Na sehemu nyingi nyingine walijaribu kumtega. Mwingine wakamuuliza sasa hivi kwa Mathayo 20 anasema hivi, wewe unasema kuna ufufuo. Hem tuambie, ikiwa kama kulikuwa kuna mwanamke akaolewa, yule mume akafa, hakumwachia uzao, akachukuliwa na mdogo wa huyo, naye akakumwachia uzao kwa sababu maki kwa kuna mila kwamba kama mtu akifa hajaacha uzao, aolewe ndani ya ile familia ili kusudi alete uzao mle usikatike naye. Sasa wakafika saba wakafa wote. Sasa kama kweli kuna ufufuo, tuambie atakuwa mke wa nani? Yaani wakaona kwamba ndo mtego mkubwa. Walitumia neno la Mungu. Walitumia maandiko ya Musa. Mathayo 19. Huko kote ilikuwa ni majaribu. Kote akawa na shida. Ngoja nikwambie, tukiwa na roho wa Mungu, tukijua kweli, hakuna kitu kitakachotushinda. Hakuna cha kutukwaza. Na nimekusikia maneno hapa. Kwa hiyo mistari hutumika, zinaitwa difficult passages au maandiko vipengele vya kwenye Biblia ambavyo sio vyepesi. Biblia ina vitu vyepesi, Biblia ina vitu vigumu. Na of course mtu wa kawaida anaweza kumwambia anaona vitu vingi ni vigumu. Ndio sababu anachagua tumstari tu tatu na nini. Na wakati mwingine ugumu ni nini? Ugumu ni kusema tu kitu asichokitaka. Kusema Mungu, kwa mfano anaposema Mithali 21:3 anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Mungu kuliko kutoa sadaka. Anaona hapana bwana, inawezekana sadaka. Yaani kwa vile tu haitaki anataka kingine, anaona hilo sio somo la kufundisha, ni gumu. Lakini sio gumu. Hata mimi mwenyewe, hata mtu mwenyewe wa kawaida, mtu panapokuwa na haki na hukumu sahihi ni bora kuliko sehemu ambapo kumejawa vitu na utajiri, ndio sio? Kabisa. Uhitaji kukaa kanisani kufundishwa haya maneno, ni kumwamini tu Mungu, kuamini kweli yake kwamba ni kweli. Kwa hiyo tutaona hivyo vipengele vikubwa viwili. Nivikumbushe ni vipi. Cha kwanza ni mienendo yetu, tujitahidi kutokuwachokoza wanadamu. Unajua mwambia ili kusudi moto wake sana unahitaji mafuta, unahitaji na kiberiti, labda na vitu vya kuungua. Sasa mtu akimwaga ugali na wewe ukamwaga mboga, si ndio mambo yatakolea, si ndio? Mtu akiwasha kiberiti, wewe ukamimina petroli pale, moto si una nani? Wewe mwambie zuia petroli yako wewe na mimi, lakini mioto itawashwa. Lakini kiwashwa isipokuta petroli itafanya nini? Itapoa au itazimika. Kwamba hoja ni hiyo kwamba uchokozi unakuta conflicts. Wanadamu wako kwenye conflict. Unakuta ndani hata ya familia ni conflict. Ukikutana nao njiani wanaongea ongea, lakini ndani kuna vurugi, kuna chemka. Kuna fukuta. Kwa hiyo dawa yetu sisi, wito wetu sisi waliomuamini Yesu Kristo, tunaotembea katika Yesu Kristo. Biblia inasema yeye alipotukanwa hakurudisha matusi. Alipoonewa akafanya nini? Akavumilia, Biblia inasema. Of course kuna wakati wa kujitetea. Sina maana kwamba tuishi tu kama makondoo. Hata Yesu kuna kipindi alijiuliza akasema sasa kama nimesema kweli, kwa nini unanipiga niambie? Kuna sehemu ya kujitetea. Na utajiuliza ni ipi? Jifunze neno la Mungu, utaambiwa wakati wa kujitetea na wakati wa kukaa kimya. Kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kufanya hiki, kuna wakati wa kufanya. Tusome katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3.
Sasa tuende kwenye vile vipengele. Tuanze na hicho kipengele cha kwanza. Kwa hiyo kipengele cha pili ndizo roho zilizo vifungoni ambazo ni fundisho la linalotumika. Ni fundisho zuri la kibiblia lakini linatumika kupotosha. Na nitakuja kueleza linapotosha katika muktadha upi na hatari yake. Nitaeleza yote. Mstari wa 13 anasema hivi. Tuanzie pale tuliposema tunaanzia. 13 anasema, naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema? Anasema kama uko katika kutenda mema, dhuluma hizi na ugomvi na nini au mtu wa kukudhuru atatokea wapi? Wewe mara nyingi kiukweli kabisa. Madhara, kudhuru ni nomino yake ni madhara. Madhara tunayopata yanatokana mara nyingi na matendo yetu. Believe me.
Mm.
Yanatokana na message tulizotuma, kauli tulizotuma, uongo, maneno tuliyoongea. Wakati mwingine unaweza kuongea ukweli lakini ambao haukustahili kuongelewa. Tushasema kuna kanuni tatu za kuongea vitu vikakubalika Biblia. Au ni baadaye ni ndio zinaongezeka zinafika kama ni. Moja wapo, je, ni kweli? Sio kweli? Kama ni kweli, kama sio kweli usiongee. Na mara nyingi watu wanaongea vitu bila kweli. Je, linajenga? Au linaweza kabomoa? Kweli inaweza ikawa ni kweli lakini ukajikuta ni kweli inayobomoa. Usiliongee. Je, kuna sababu? Hata kama linabomoa lakini ni mara kuna sababu tubomoe hiki kitu. Maana unaweza ukawa ni kweli inayobomoa lakini kuna sababu bora vitu vibomoke kuliko kuendelea kutunza jipu.
Mm.
Hiyo nayo ipo. Kwa hiyo anasema mnapokuwa kwenye juhudi za kutenda mema. Kutenda mema ni kama mtu hivi, kama mtu hujihusishi labda na ulevi na vijiwe fulani, hii haimaanishi kwamba huna network na wanadamu. Hapana, lazima tuwe na network na wanadamu.
Mm.
Hutaipata kubwa sana kwa sababu ya network ya dunia hii itategemea ni kiasi gani uko tayari kwenda nao katika ulimwengu huu. Lakini kuna network ya kawaida. Na niko pamoja na yeye. Anasema mnapokuwa kwenye juhudi katika haya huu wema, chanzo cha kuwadhuru kwanza kinakuwa hakipo. Yaani hakuna mafuta, viberiti vinavyokuwepo, mishale yake na nini, lakini hakuna mafuta ya kukoleza moto.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Ndiyo anasema je, ni nani mwenye kuwadhuru iwapo? Na hii ilikuwa inatokana na mistari iliyotangulia kwenye Petro wa kwanza huko nyuma. Mstari mlango wa. Kumbuka wiki iliyopita tuliona somo ujumbe wake mkubwa ulikuwa ni habari za enyi wake watiini mwenzenu. Na ndani yake kwa kuna mstari wa saba ule ulikuwa unaongelea habari za enyi waume wapendeni wake zenu na jaribu kuishi nao kwa akili, na tukaona jinsi unavyotumika ovyo ovyo ule mstari. Na hii mingine isivyohubiriwa kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa mama anaitwa si haki nini, si haki sawa, si feminism na nini. Ni upuuzi tu, ni matapishi. Anachoweza kukifanya mwanaume na mwanamke anakifanya. Mungu aliwaumba, basi angeomba wote ni wanaume. Angetengeneza Adamu mingi. Kuna kitu alimleta mwanamke ambacho ni nyongeza au ni kujazia au ni upande wa pili. Lakini leo hii wanadamu wanataka, huwezi kupingana na Mungu. Kweli ya Mungu utampinga Mungu kwa kipindi, lakini kweli ya Mungu itasimama. Hata hii mipango unasikia sijui haki nini, haki sijui sawa, mipango ya binadamu haiwezi kadumu, itavuruga vurugana, lakini kweli ya Mungu itadumu kwa sababu Mungu alivyojiumbia itaendelea kuwa hivyo. Madhara yatakuwepo, yes. Na mengine mnayaona. Kwani hayapo?
Ya.
Kwenye familia hayapo.
Ya.
Kwenye miji hayapo.
Ya.
Kwenye siasa hayapo.
Ya.
Kwenye tawala hayapo. Kwenye kila sehemu yapo.
Ndiyo.
Hem, tusonge mbele. Mstari wa 14 anasema, kwa hiyo tunaona kwamba ilikuwa ni mwendelezo wa mistari yote. Anasema mtu atakayetaka kuishi maisha marefu na kuziona siku vizuri za maisha yake ajiangalie mienendo na kauli yake. Kwa hiyo huku ni kama vile anafafanua au anajazia. Ila ina kama ka muktadha tofauti kidogo. Kwa sababu huku nyuma ilikuwa ni mienendo. Huku tunakoenda leo kuanzia mstari wa 13 anagusa mienendo, lakini zaidi sana anasema Habari hata tutaona hata ya kuwa tayari kupoteza hata haki zetu. Wakati mwingine kuteswa, na mfano akasema mfano mteswa wa kwanza tunayemfuata ni Kristo. Kwa hiyo inaenda na kuwa tayari kujua tunachokiamini. Kwa hiyo ni mwendelezo, lakini anaenda mbele zaidi. Ukiacha ya wiki iliyopita anaenda mbele zaidi kwenye sehemu ya leo. Mstari wa 14 anasema lakini anasema mstari wa 14 anasema lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri, msiogope kutisha kwao wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Anasema itafika na sio inaweza, itatokea. Biblia inasema katika Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12 anasema hivi. Naam, na wote watakao au wapendao kuishi maisha ya uchamungu, ya utaua watateswa. Watateswa. Biblia inasema katika Zaburi ya 37 sehemu fulani anasema mateso ya mwenye haki ni mengi sana, lakini Bwana humponya, humpitisha katika yote hayo. Maneno kama. Kwa hiyo mtu ambaye anajaribu kuishi haki ya Mungu kwenye dunia atashambuliwa. Ndio sababu anasema sehemu fulani katika kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 26 anasema, mstari wa 16 anasema hivi. Ningeweza kufungua kule lakini ngoja tusome kwa sababu kitabu cha Mathayo nakumbuka tulisoma mara mbili. Kwa hiyo nakumbuka kwa wale ambao mlikuwa pamoja nasi. Anasema Mathayo 10:16 anasema angalieni ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ngoja tu, kondoo ni wachokozi au sio? Kondoo kwa kawaida wanachokoza.
Hapana.
Ungeniambia mbuzi ningekuelewa kidogo. Hata ng'ombe kidogo wakana kauchokoza, lakini kondoo jamani linaenda hivi. Lakini kondoo akipita porini atakutana na vita, hatakutana na vita. Atakutana na vita. Kwa sababu kachokoza? Hapana. Kwa sababu kapita miongoni mwa mbwa mwitu. Yesu anasema mimi ninapowatuma na watuma kama kondoo. Lakini mjue kwamba mnazungukwa na mbwa mwitu na ni wengi kuliko ninyi. Sasa jiulize, mbwa mwitu ni mkali, ni mkorofi, ni mgomvi, ni mchokozi, ana meno na makucha na kila kitu na ni wengi. Hao kondoo wanaponaje? Unajua atakayewaponya wale kondoo ni nani? Ni mchungaji, ni Kristo. Anasema angalieni nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Kondoo hata awe mpole namna gani, hawezi akapita katikati ya mbwa mwitu salama. Wewe ukasema kwamba jamani mimi nitapita kwenye dunia, sitaki kuwasema, sitaki nitahubiri uongo na nini, nipite salama. Hapana. Ukisema ili mradi wewe ni kondoo wa Kristo tu utachokozwa.
Mm.
Na hiyo sio kwenye imani peke yake, hata kwenye familia. Labda wewe ni baba ukaamua unasema nitasimama na kweli ya neno la Mungu. Utachokozwa ndani ya familia yako hata na mwenza wako.
Mm.
Ayubu alichokozwa sana kwenye mateso yake. Alichokozwa na rafiki wake Elifazi Mtemani, alichokozwa na Zofar na Amath, na nani mwingine yule ya katikati, na Elihu alikuja baadaye. Nikumbushe yule mwingine ni nani? Bildadi. Bildadi naye walimchokoza. Wamekuja kumfariji faraja, baadaye akasema ninyi sasa mmekuwa kama madaktari ambao badala ya kutibu ugonjwa mnauongeza.
Mm.
Unaenda kwa daktari ule ugonjwa unaenea. Kama kakansa kalikuwa mguuni unakuta kametembea mpaka tumboni. Kwa hiyo lakini je, hata kama ni kondoo basi tuwe wachokozi kwa sababu hata tukiwa wapole tutachokozwa? Hapana, Mungu anasema endeleeni kusimama katika upole huo huo. Zaburi ya 69 mstari wa 4 ni zaburi moja nzuri unapokuwa kwenye majonzi isome. Inaongelea ilikuwa kama sio kama ni ndivyo ilivyo. Ilikuwa Daudi anaonyeshwa habari za kuteswa kwa Kristo. Ni kama miaka 1000 kabla.
Maneno yote aliyokuwa anayasema mle baadaye yalikuja kutimia msalabani. Sehemu kubwa alitimia msalabani kwa sehemu kubwa. Lakini miongoni mwa mistari anasema mstari wa 4 Zaburi ya 69 ni ndefu miongoni mwa zile Zaburi 4. Anasema maadui zangu wanaongezeka kila kukicha. Anasema watu wanaonitafuta wamekuwa wengi. Yaani nikiwa hesabu sijui idadi kama nywele zangu. Wamekuwa idadi yani wengi kama nywele. Hapo anasema bila sababu yoyote. Mimi kuna watu just tu kwa sababu ninahubiri ile neno la Mungu. Unakuta mlikuwa mnajuana ni marafiki na nini, baadaye unakutana naye tayari mdomo umepinda kushoto wazi kwa anakuchukia. Sasa unataka kwani mdomo wako utani hata ukipinda ukakatika inanihusu nini mimi? Ukunje kabisa kama vile unakamua nguo maji, uchane kwa hasira, I don't care. Unakuta usoni amekunja X. Siku hizo naita wanakunja ndita. I don't care. Kama mtu akija na wewe sio kusema mimi nimejipa mfano, lakini na wewe utakutana na mazingira kama hayo. Kama mimi nasema naam, na wote watakaotaka watakaopenda kuishi maisha ya Mungu, ya Kristo, ya ucha Mungu, ya utaua, naam watateswa. Timotheo wa pili 3:12. Nishaisema hizo habari. Biblia inasema, ngoja nifungue pale kwa muda tu, usifungue mimi nitakufungulia. Zaburi ya 120 mstari wa 7 anasema hivi. Anasema wao ni wa amani, ngoja niusome. Wao mimi ni wa amani lakini wao wakija wakinena wananena vita. Hebu niulize, wewe umetembea kwenye amani na neno la Mungu na kuthibitisha. Alafu mtu akinena ananena vita, ananena ugomvi, ananena mipaka, ananena uongo. Analeta mipaka ndani ya eneo lako. Hapo kweli utafanya nini ili kusudi ugomvi usiwepo? Anasema Zaburi, mimi ni wa amani bali ninenapo wao huelekea vita. Yaani nikosee tu nifungue neno lao. Wao wanachotafuta ni kugombana. Hivi ngoja ushawahi kukaa na watu ambao wao wanachokitafuta tu ni ugomvi? Yaani amani kwao ni kama sijui, I don't know, ni kitu tu hakina faida. Wanapokuwa katika misuguano. Yaani kuna watu wengine ambaye kama hana watu ambao wanaendesha kesi 3, 4, 5 mahakamani. Yaani anaona haja. Na sio mwanasheria, ningesema labda ndo anakulia pale chakula. Ni mtu tu lakini anataka awe na jirani wanaendeshana kesi. Kuna mtu wako kazini wanashauri, labda yuko kazini. Kuna mwingine wamepambana barabarani, kesi iko traffic. Yaani unakuta tu ni mtu wa namna hiyo. Hivi wewe niulize, wewe labda unaendesha gari anakuja mtu wa bodaboda anakatiza mbele yako bila kujali una spidi gani, unaweza ukaniambia kwamba utajilinda kiasi gani ili kusudi kusitokee ajali pale? Lakini anafanya akijua kwamba kutokea ajali kuna vita, kuna ugomvi, kuna kufa, kuna uharibifu. Ngoja niende haraka kusudi ile mistari ambayo inasumbua nisiache kuigusa. Anasema mstari ule wa kwa hiyo anasema mimi Biblia kama kuna mtu anakumbuka tufundishe kitabu cha Samueli wa kwanza zamani kidogo. Tunamuona Daudi alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu, ana mipango, ana nini, lakini alikuwa ni mtu ambaye kwa asili sio mchokozi. Na alipokuwa anatafutwa na Sauli mfalme na nini na nini, alikuwa na uwezo mpaka watu wanamwambia sema sasa angalia amelala, mkuki uko pale. Unaona kuchukua tu mkuki ukamtoboa ikashikana na ardhi. Daudi akasema haiwezekani bwana. Siwezi nikamtoboa. Kwanza ni mwanadamu wa Mungu, alafu pili Masihi wa Mungu. Kwani nini mtoboa? Tutakachofanya tu tuchukue gudulia lake la maji na mkuki wake tuondoke. Alafu atajua tukiwa mbali tukamuonyesha kwamba gudulia tunalo na mkuki tunao, atajua kwamba alilala tulifika kuliko kumuua. Sasa lakini ugomvi wa Daudi na Sauli ulikuwa mkubwa. Lakini hapo Daudi angefanyaje ili kusudi asigombane na yule? Yohana 15:25 anasema wametuona mimi na baba yangu wakatuchukia bure. Kuna watu watatuchukia bure. Ninachokuomba wewe na mimi naye nena, tusiwe watu wenye kuanzisha chuki kwa watu bila sababu. Tafuta amani na watu wote.
Inasema tafuteni amani na watu wote kwa kadri inavyowezekana. Na chuki wakati mwingine haianzi tu kusema ndio nimeshaanza kuchukia, hapana. Inaanza kwa matendo fulani ya ovyo ovyo. Nini kwa mfano? Unakuta mtu ameanzisha maneno. Ameanzisha ka group ka kumsema vibaya fulani. Hivi watu wanaosemana vibaya ni wachache. Wengi kabisa. Wewe ngombe maneno haishia kwa maneno. Maneno yanazaa matendo. Na matendo yanazaa matendo mabaya makubwa zaidi. Mstari wa 15 anasema pale. Mstari wa 15 anasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Wewe mwambie hata sema ambapo ninahisi nina mamlaka sana. Kwa neema ya Mungu najitahidi nijaribu kutumia lugha ya upole kwa kadri inavyowezekana. Of course tutateleza. Anasema muwe tayari kuwajibu watu kwa habari ya tumaini lenu mlionalo. Kwa sababu ukishasimama na Kristo watu hawatakuacha hivi hivi. Na neno lake na mienendo yake na nini. Watataka vile wataanza tuambie ukisoma katika vitabu vya kina Ezra na Nehemia walipokuwa wanajenga upya Yerusalemu baada ya kuwa ameshachoma na Nebukadnezar kwa sababu Mungu alikuwa ameleta hukumu pale. Baadaye Mungu akawahurumia. Wale akina Sanballat, akina Tobia, akina nani? Ukisoma kwenye Nehemia mlango wa 4 pale na kuendelea mpaka wao hawakuitwa kufanya nini? Walipoona tu ukuta unaanza kujengwa na nini, walijitoka huko walikokuwa wakasema jamani mko mnajenga, ngoja tuje na sisi tuwasaidie. Wakasema hapana, tuna mpango wetu, mtuacheni tu. Asanteni jamani, mbarikiwe na wakasema hawakubali, wakasema sasa kama hamtaki tusaidiane, tunaandika barua kwa mfalme kwenda kuwashtaki. Wewe kuna mtu ambaye usipompa nafasi kwenye ndoa yako atafanya bidii aanze kuivuruga. La sivyo anataka muanze kuiongelea na kubomolea humo humo. Ndio sio?
Ndio.
Ndio sio?
Ndio.
Vipi katika labda ni shughuli, ni biashara zako. Hata vitu tu na duka lako. Mtu anataka mtu ambie hili duka kwani kwa wastani unapata faida ya shilingi ngapi kwa siku? Unamwambia mama haina, huna haja hata kumwambia wakati mwingine. Unamwambia labda humpi majibu. So kwanza anatafuta nini? Okay, kama angekuwa anakuja anataka kujua duka lina faida gani na yeye ajifunze, anaweza kaja sema bana aje wazi wazi, yani bana inaonekana wewe una uzoefu wa kuendesha duka. Mimi nami nataka kuanzisha. Tena na ukimwambia anaweza kaenda kaanzisha pale ili kusudi afe. Yale maduka yote mawili. Natoa mfano tu. Wewe uko tu unaendesha shughuli zako, mwingine analeta nini? Anataka tu mwanze umkaribishe humo. Hivi huyu mme wako hajakulazimisha umfulie masoksi na manini? Kwani si mambo yetu ya ndani? Ili nalo limekuwa jinga. Yaani utaki hata kusema unateswa tu. Kwani umeambiwa anateswa? Umeelezwa na nani? Yeye kakwambia unateswa. Ndivyo watu wanavyochokozana. Ukiona mtu anaanza kuuliza, ulipoenda kulikuwa na nini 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 nini, ukakuta maswali mlolongo umekuwa mrefu. Kina mama uwe makini kwenye hilo eneo. Lakini akina baba vile vile. Naomba nisogee mbele, natamani nisogee mbele. Lakini simalizi. Simalizi. Mstari wa 10 na anasema muwe tayari kuwajibu watu sahihi. Wewe ngombe tujifunze kuwajibu watu sahihi. Kwa sababu kuna watu ukimjibu ni matatizo na ukimnyamazia nayo ni matatizo. Sasa unasimama wapi? Dawa yake ni kujifunza kumpa jibu, usiache kujibu lakini ujibu sahihi. Kuna watu unakuta mtu ambie hivi. Niambie bwana, ujambo safi. Hii serikali mnaionaje sasa? Naambia sasa jamani mimi siko serikalini. Sasa ninaionaje? Wala sijui hata, yani sijui hata siye kufika hata makao makuu ya serikali. Mimi ni mwananchi tu wa kawaida. Tunasema kwa ujumla tu sababu labda kiuchumi na nini. Mimi sijasomea uchumi ndugu yangu.
Hapo ndo kujua kumjibu mtu sawa sawa. Kumbe anachotafuta anatafuta maneno akakuchonganisha na hilo serikali kwa mfano. Hiyo ipo. Na huko ni mbali, vingine vinakuwa kwenye level ya familia huku ndani ndiko mambo yanaharibika zaidi.
Mm.
Unasema sasa mbona kama unasema vitu ambavyo havituvutii, ungekuwa unaambia mpendane na nini, kwa upendo hujengwa juu ya mambo kama haya. Haya yakiongelewa upendo unakuja automatically.
Mm.
Huwezi kaanza kupiga rangi nyasi, toa nyasi, weka ukuta, piga ripu, piga nyoosha ukuta na nini, hapo sasa rangi utaipiga. Watu wanataka tuongelee vitu vya wewe. Jamani, kuna limoja liko hapo sijui inaitwa sijui nini, sijui KKKT nani. Ana muda wote kabla hajaenda na inaonekana muda wote ni lazima akasugue uso. Hey jamani, inaonekana ni watakatifu mmekusanyana na nini. Halafu kesho yake unakuta wanaendesha ibada ya mume kamuua mke wake. Hey. Au kesho wanaendesha ibada ambayo imejawa na wachawi. Hebu kemea uchawi mpaka utoke katikati yenu.
Mm.
Hapo sasa utatangaza upendo. Lakini utatangaza upendo katikati ya wachawi. Kuna upendo gani ndani ya uchawi? No, nothing kabisa. Petro anatufundisha yote. Anasema mwe tayari mjifunze kujibu sahihi. Wakati mwingine kujibu sahihi ni kufanya nini? Wakati mwingine kujibu sahihi ni kutoa jibu ambalo unaona kabisa halitapata nafasi ya kutumika vibaya. Kwa sababu kama akiamua kukusemea uongo hata kusemea tu. Au kumwambia bwana hili swala mimi sipendi kuliongelea. Kuna mtu ambaye anataka akupigie simu, hamna kitu cha maana mnaongea, malize dakika 20. Hivi ndani ya dakika 20 hamna kitu mnachoongelea. Si kutaingia na umbea ndani yake. Kumbe wingi wa zile dakika nini inatafutwa hoja. Sijasema kwamba tusiupigane simu, hapana, tupigane simu, tujuliane hali. Tufanye nini? Lakini ishie katika hayo. Mstari wa 16 anasema kwa hiyo tuko tunaangalia kipengele cha kutokuchokoza watu, lakini ambayo haitupi garantia ya kutokuchokoza. Inaweza kupunguza kwa sababu jinsi kuchokoza maana yake unaweka moto, unaweka mafuta kwenye moto, utalipuka zaidi. Hakisha wewe huchangii mafuta, petroli, lakini moto utakuja.
Mm.
Mstari wa 16 anasema, nanyi muwe na dhamiri njema ili katika neno lile mnalosingiziwa watahayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Dhamiri. Dhamiri ni dhamiri ya mtu. Yaani unajua kuna watu wenye unamuona anaweza akakutendea mema, hata akakulisha, akakupa na lakini ukaona ni mtu dhamiri yake sio nzuri. Tukianza na watu hata wanasiasa, unamkuta anaweza kaja akawagawia vitu vingi tu. Kuna mmoja huko Kigoma nasikia akagawia watu. Ulikuwa kwa nini ulikuwa hujawagawia hata kabla? Au umelipa nini mpaka ukazipata za kugawia? Anachotafuta pale anakuwa anatafuta madaraka. Lakini tuache huko, tuje hata kwenye maisha tu ya kila siku ya nyumbani, majumbani mwetu, ya majirani, ya ndugu, ya maeneo ya kazini. Unakuta kuna mtu ambaye dhamiri yake ni ya siri, ni ya madhara. Ukiongea anakuwa kama anakusanya data. Ipo haipo. Dhamiri ya mtu. Wanasema ile dhamiri yenu iwe njema. Wewe waambie mtu mwenye dhamiri njema hajifichi. Anaweza kujificha njema au mbaya. Dhamiri hajifichi. Anaweza kujificha siku ya kwanza hamjajuana, lakini hamtakutana mara tatu katika matukio tofauti tofauti mara tatu kabla hujagundua kwamba ile dhamiri ni mbaya. Kwa anasema sisi tusiwe watu wenye dhamiri za siri, za ujanja, za uchonganishi, ili kusudi hata uzushi ukija watu wawe tayari kufanya nini? Kusema jamani yule mtu sio, mnamuonea. Sio huyo mtu sio aina hiyo.
Unajua kuna mtu unaweza ukasikia jamaa amekamatwa labda ni kibaka nini, watu wakasema hapana jamani huyu ameonewa. Walikuwa na sababu nyingine lakini huyu mtu hajawa kibaka. Au amekamatwa amepelekwa polisi afanya anasema kijana amesingiziwa. Yaani watu wakakiri kabisa. Lakini kuna mwingine hata ukiambia unajua bwana mtu alikuwa tu anapita zake, unasema hapana anadanganya. Hakuwa anapita zake. Haachi kujihusisha kwenye mabaya. Mungu anatutaka mimi na wewe dhamiri zetu. Kauli, dhamiri inapatikana ndani ya nini? Ya kauli, matendo. Falsafa nini, vitu kama hivi. Wewe mwambie tukiwa na dhamiri ya Kristo, dhamiri zetu zitakuwa nzuri.
Amina.
Dhamiri zetu zitakuwa nzuri.
Amina.
Anasema dhamiri zetu. Hebu wewe niulize, dhamiri nimesema zinapimwa kwenye matendo ya mtu, si ndio?
Ndiyo.
Kwa mfano leo hii utasikia mabinti miaka 16 na 3 na 5 na 8 hapo anda hawajafikisha umri. Unasikia amebakwa. Mazingira aliyobakwa na yule aliyembaka kama zitathibitika anaenda kuwekwa ndani miaka 30. Si ni sheria za kishenzi kabisa. Mazingira aliyobakwa anasema aliniita kwake jioni, mimi aliniita kwake jioni, nilikuwa nimempelekea nani simu yangu anichajie. Hebu tuseme haya mazingira. Yalikuwa na dhamiri nzuri. Nilimpelekea tu anisaidie kuniwekea nyimbo. Mabinti kwa mfano. Saa ngapi? Ilikuwa tu mapema tu kwenye saa moja moja, kumbe anamaanisha saa 3. Saa moja moja tu jioni. Yaani maana yake maisha yetu, anataka kumaanisha dhamiri njema. Maisha yetu yawe na ushuhuda ambao hauwezi ukasemwa vibaya.
Amina.
Fulani bwana wamesoma wako ndani, tunampelekea chakula, wako ndani, walikamatwaje? Walikutwa saa 4 ba. Hivi kweli mimi hapa nilipo, sio kwamba natafuta sifa, mnisamee, natoa mfano. Msikie kwamba fulani yuko ndani amekamatwa alikuwa ba saa 4. Kuna mtu atakubaliana mara moja? Sio saa zangu. Sio eneo, sio saa zangu, sio eneo langu.
Ndiyo.
Sio mambo yangu. Kwa hiyo siku nikikutwa huko ikatwa kwamba manake kuna mtu alikuja akasingizia akanifanyia mabaya hayo, lakini dhamiri yangu haiko hivyo, mienendo yangu haiko hivyo.
Amina.
Nani kwa pamoja na mimi? Vijana wa kiume, mabinti wa Kristo, simama katika ushuhuda. Hata ukisikia ameonewa watu waseme kwa kweli. Na sio lazima watu wakuseme vizuri, lakini Mungu akushuhudie. Mstari wa 17 kabla tukienda kwenye ile mistari migumu. Anasema mstari wa miwili, bado 17 na 18. Anasema maana neno la Mungu linahitaji ufafanuzi mwingi. Lakini lazima tumalize. Anasema mstari wa 17, anasema maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu kuliko kwa kutenda mabaya. Anasema mateso lazima yatakuja, lakini yakija yakiwa yametokana na maovu yetu. Labda mtu ameenda amebakwa. Labda ameuawa. Labda amejeruhiwa vibaya. Anasema itokee kwa sababu ulikuwa unatenda mema.
Amina.
Hiyo ulikuwa unajaribu kuleta amani katikati ya watu. Labda kwa sababu ya imani yako njema katika Yesu Kristo ambaye haipendwi na ulimwengu. Wewe wame katika Biblia hakuna watu walio vifungo. Paulo alipitia kwenye vifungo, hajapitia kwenye vifungo.
Yapita kwenye.
Vile ni vifungo vya matendo mema.
Ndiyo.
Anasema katika sehemu nyingi, lakini nitoe mfano tu mmoja. Katika Wafilipi mlango wa kwanza anasema maneno yote haya yote mabaya haya yaliyonipata haya yamenipata kwa sababu ya kueneza injili ya Kristo. Sio kwa sababu niliingia kwenye Niliingilia ndoa ya mwana ya mtu mwingine. Hapana. Sio kwa sababu nilionekana ni kwenye ulevi au niko kwenye kijiwe cha bangi. Nimefungwa vifungo vingi kwa sababu ya kweli na mema ya Injili ya Kristo.
Amina.
Wewe mwambie ni ikitokea nikafungwa kwa sababu ya Injili ya Kristo. Nasema happy ai mna heri yenu. Heri yenu watu. Anasema katika Luka sehemu nyingi, Luka 6, Mathayo 5, anasema heri watu watakao heri ninyi watu watakapo wa shutumu na kuwatesa kwa sababu ya jina langu. Kwa maana hazina zenu ni nyingi mbinguni kwa ajili hiyo. Wewe mwambie niondoke na ujumbe mmoja kabla sijaenda muda umeenda. Hatuna lengo kama Wakristo wanaofuata Biblia. Hatuna lengo la kuishi bila makwaruzano na walimwengu hawa. Ukiona kuna mhubiri, ukiona ni Mkristo, kule kutokuwa na makwaruzano na watu hakumaanishi kwamba unaishi salama. Yesu Kristo alikuwa na makwaruzano makubwa sana na akina Herode na akina Pilato baadaye na Mafarisayo na nini. Sio kusema kwamba alikuwa mkosefu, hapana, alikuwa anasema ni askari wa Kristo, alikuwa yeye mwenyewe alikuwa anapigania kweli. Kwa hiyo ikitokea tukajikuta kwamba kuna watu labda tuko kwenye uadui na nini, ukiwa umetokana na kueneza injili au na habari ya kweli na yote tunayoamini, hakuna ubaya. Actually ndicho tulichoitiwa kwenye hilo eneo. Lakini kuna mwingine anakuambia mimi sitaki kutoka, niwe hivi, anajaribu kupendwa na kila mtu. Huwezi ukapendwa na wabaya na wema kwa pamoja. Ukiwa anasema asiye upande wetu yuko kinyume chetu. Kuna mtu anataka akae katikati. Yaani wakiita upande wa kule yuko. Wakiita upande wa huku yuko. Yuko kwenye fence pale mlangoni. Hao ni watu wabaya sana. Kiinjili, kiimani ni watu wabaya na hawampendezi Mungu kwa kipimo chochote. Mstari wa 18 anasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi. Kama mateso na makwaruzano yanatupata, anasema yatatupata kwa sababu na Kristo naye alipitia hayo. Sasa Mkristo hawezi akawa champion au akawa bora kuliko Kristo. Kama Kristo aliishi duniani bila kutenda dhambi, lakini aliingia kwenye mzozo na walimwengu, ndio sio? Wewe utajifanyaje unaishi na walimwengu salama na kipimo kwamba ukionekana labda mambo yameenda vibaya kwenye level ya familia, kwenye nini, ikaonekana kwa sababu ikaonekana umekuwa mbaya. Hapana. Kristo mwenyewe hata watu wa nyumbani mwake kidogo walikuwa hawaelewani, ndio sio? Hata mama yake kuna namna walitofautiana Kiswahili. Mara ngapi? Mara nyingi. Anahubiri kwenye Marko 3, yuko katikati ya kuhubiri, mama yake akatuma watu wasema tunakuhitaji, tunataka, sijakuona muda, njoo mwanangu. Sasa anasema mama yangu na baba yangu ni hawa wanaonisikiliza. Manake mama yake alijisikiaje? Alivyokuwa kule Kana kwenye Yohana 2, wakamwambia mama, akasema jamani kinywaji kimeisha. Akasema tulieni, ngoja nitaenda kuongea naye, ila atakachowaambia chochote mfanye nini, namjua mwanangu, namjua tabia zake. Msibishane naye. Maana yake ni mtu akiwa na msimamo anaonekana ni mtu mbaya. Na yeye akasema kinywaji kimeisha, na hakuwa anamaanisha pombe. Nitaeleza siku nyingine, sina muda leo. Akamwambia akasema mama, nina nini mimi na wewe? Yaani tunahusikaje na hii harusi? Tumekaribishwa. Sasa vinywaji kuisha vinanihusu mimi nini? Nahusikaje na kupungukiwa? Kama wali budget pungufu, mimi nahusikaje? Kwanza sijanywa chochote cha kwao. Yamkinao nimekunywa soda kimoja. Mama akasema na. Baadaye akafanya alichotakiwa kufanya. Nataka kusema ni kwamba mstari wa 18 ndio huo. Kwa maana Kristo naye aliteswa, hata kama na aliteswa sio kwa sababu ya mabaya yake, aliteswa kwa sababu ya haki na kweli yake. Wewe tuna jukumu la kuteswa kwa, anasema heri wao wanaoteswa kwa ajili ya kweli na haki, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wao.
Amina.
Mamlaka mbinguni ni yao.
Sasa twende katika kile kipengele cha pili, na sihitaji kupambana nacho sana kwa sababu hata nihubiri kiasi gani bado kitaendelea kutumika vibaya. Tuanzie mstari wa 19. Hoja inayosema roho zilizo vifungoni. 19 mpaka 22. Mstari minne lakini yenye inabeba ujumbe mkubwa kwa sababu ya matumizi yake mabaya na wanadamu. Mstari wa 19 anasema, anaunganisha kuanzia mstari wa 18, anasema Kristo aliteswa katika mwili lakini roho yake ikauishwa. Ngoja nikwambie, tukiteswa tutateswa miili. Anasema msiogope wanaoweza kuua mwili lakini roho wasifanye chochote. Watakutesa tu lakini roho yako itabaki salama. Mstari wa 19 ambayo anasema kwa nguvu za roho huyo aliyemuhuisha Kristo, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Uongo unaanzia hapo, lakini unakolea kwenye mistari inayofuata. Ngoja nianze hapo anakoanzia nifafanue, alafu nitaufuatilia uongo unavyoendelea. Unaweza kama hujawahi kusikia utauelewa tu. Anasema alizienda roho zilizo vifungoni. Ngoja nikwambie Biblia iko wazi. Roho iliyo kifungoni, Biblia huitafsiri Biblia. Ukisikia roho iliyo kifungoni ukasema hivi ni kifungo cha wapi? Ni Kisutu? Ni wapi hasa? Nenda kwenye Biblia itakwambia. Hem twende tuangalie roho ziko vifungoni kulingana na neno la Mungu ni ziko sehemu gani. Kwanza ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 14 14 15. Wakorintho wa kwanza. Biblia inasema kuna mambo yanafanyika katika roho, kuna mambo yanafanyika katika mwili. Ngoja ni usome ule mstari haraka sana. 14 15 anasema Wakorintho wa kwanza. Ninakumbusha tu kwamba mwili wa nafsi ya mwanadamu imetengenezwa na roho na mwili, na kila kimoja kina kazi yake na nafasi yake, japo kinaweza kiathiri kingine. Mstari wa 15 anasema hivi. Mstari wa 14 nianzie pale. Korinto wa kwanza 10:15. Sikiliza vizuri tu. Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili. Nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili. Anamaanisha kwamba roho ina kazi yake katika nafsi ya mwanadamu. Kwamba kuna vitu vya kufanya rohoni na vya mwilini. Akili ndiyo mwilini. Na roho ni vitu vya nguvu vinavyohusiana na Mungu. Sasa kama mwanadamu anaweza kufanya kitu katika roho, ukisema ile roho imefungwa, utakuwa hujamaanisha kwamba ile mwanadamu amefungwa. Itakuwa ni maana ile ile.
Ndiyo.
Ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 61, sihitaji kufungua pale kwa ajili ya muda. Nitakuwa naitafuta Isaya nyingine, Isaya 42. Lakini Isaya 61 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu mimi, kwa maana amenituma kuwahubiri masikini habari njema, kuzifungua roho zilizo vifungoni. Sasa Yesu Kristo ilikuwa inaongelea habari za Yesu Kristo kwa sababu kwenye Luka 4 Yesu alipokaribishwa kwenye mji wa kwao Nazareti na Kapernaumu, Galilaya ya mataifa, alipopewa chuo cha nabii Isaya alifungua hayo maandiko hayo ya Isaya 61. Ngoja naomba usijisikie kama nimezunguka sana kwa sababu vitu vingine vinahitaji akili. Inahitaji ufahamu na roho wa Mungu lakini na kutulia. Isikuchanganye sana.
Ndiyo.
Yesu akafungua ile maandiko ambayo yanasemaje? Isaya 61, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo unaona kwamba ametumwa kufungua roho zilizo vifungoni. Alivyopewa kwenye na hakupewa, alipewa tu chuo, lakini kwa sababu alikuwa anajua ujumbe wake, alipopewa kuhubiri, amepewa nafasi, of course naamini alijipa nafasi ile, alikuwa na makusudi. Kwa sababu ndo alikuwa yuko katikati yao, lakini kwa nguvu zake naamini hakutuma na mtu. Akapewa chuo, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama alivyokuwa desturi yake, akasimama akisoma, akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akafuata, akatafuta mahali palipoandikwa, ambapo ndo hapo tulipotoka kupasoma. Anasema Roho wa Bwana juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena na kuachia na kuwaacha huru walioteswa. Roho zilizo vifungoni ndo hayo maandiko alikuwa anaongelea. Ndo akamaliza akasema na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akafunga kile chuo ambacho ndio Biblia au kitabu, akamrudishia mtumishi akaketi na watu wote wakamwangalia, akawaambia maneno haya yametimia leo masikioni mwenu. Yaani maneno aliyopewa Isaya zamani leo ndo yametimia. Kwa lugha nyingine anacho kwa maana ni kwamba, naomba nieleweke kidogo, msichanganye sana. Anamaanisha kwamba habari za kuhubiri roho zilizo vifungoni, nafsi zilizo vifungoni ambazo zilisemwa kwenye Isaya zinatimia Yesu anapokuwa anahubiri injili ya wokovu katika kanisa kama anavyofanya leo hii siku ya Jumapili hapa Baptist IFB Mbezi, Dar es Salaam.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaona kwamba inapoongelewa kwamba Yesu alienda kuzihubiria roho zilizo vifungoni, alikuja kukuhubiria wewe na mimi ili kusudi tuokoke kama alivyowafanyia watu wa Nazareti wakiwa wanamuona waziwazi. Sasa ngoja nikwambie mbele kidogo watu wenye kutumia hivi vifungo, vifungu sio vifungo, vifungu.
Mm.
Wanakuambia anaongelea roho zilizokwisha kufa ziko makaburini. Yesu alikuwa anaongelea, alikuwa anahubiria roho za makaburini. Alikuwa anahubiri kwenye makanisa yao, kwenye sinagogi lao za Nazareti. Ndi alichokifanya Nazareti ndicho anakifanya hapa leo na wote wanaoliamini neno la Mungu. Yesu yule yule, Biblia ya Yesu ni yule jana leo na hata milele. Hem, tuende mbele kidogo. Sio kama mnaanza kunielewa elewa kidogo ninachotaka kumaanisha. Watu wanataka kukuambia okay, unaweza kusema sasa okay, mpotoshaji huwa mara nyingi anachotafuta ni faida na mara nyingi anatafuta roho za wanadamu zipotee. Lakini unaweza kujiuliza faida ya kudanganya danganya pale ni nini? Siwezi nikaieleza. Wanazijua wao. Kwa sababu siwezi kuingia kwenye hilo. Lakini ukienda mbele mstari ule unaofuata mstari wa 20 anasema tumetoka kusoma mstari wa 19 anaosema ambao kwa hiyo aliwaendea roho waliokuwa kifungoni akawahubiri. Ametoka kusema kwamba ametumwa kuwatoa watu kwenye vifungo ambao wako kwenye kanisa, wako kwenye sinagogi na hekalu. Amekutana nao na anasema hiyo kazi imetimia siku hiyo. Sio watu walioko makaburini. Ni watu walioko ibadani, ni watu walioko duniani kama alivyokuwa anaenda kijiji mpaka kijiji, anahubiri injili. Anawatoa watu kwenye vifungo vya shetani. Roho za wanadamu wakiwa bado hai. Sasa tuna mstari wa 20 anasema watu wasiotii hapo zamani uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. Sasa ndipo anaanza kuingiza uvurugu vurugu hapa. So unaona roho anaongelea wakina Nuhu walishakufa na nini? Ukichunguza vizuri Petro anachohubiri hapa. Anatoa mfano kama ilivyokuwa na baadaye mbele atatumia neno mfano wake. Nimeenda mbele kidogo na kurudi nyuma kwa sababu ni sehemu ambayo huwezi kujua mtu Mungu anakuja kwa mbinu ipi. Mimi mbinu ambayo fundisho ambayo nimekuwa nakutana nalo kwenye eneo hili ni kutaka kuambia kwamba mtu sio lazima aokolewe akiwa bado hai. Anaweza kama amesha kufa halafu Yesu atamkuta huko amhubiri injili. Huko sikupotosha.
Ndiyo.
Wewe Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu.
Ndiyo.
Kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27. Sema tumekuwa kufa mara moja baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo watu wanataka mtu akae duniani, akae gizani, akifa wamwambie Kristo tunakuomba wewe ukamkute huko kwenye roho za vifungoni. Kristo anasema roho za vifungoni ni hao walioko duniani.
Mm.
Lakini maimani yanayotaka watu wapotee yanakwambia sio lazima hangaike. Kwa mfano somo kama hili litamfurahisha Mkatoliki na mtu kama Msabato kwa nini? Hawaamini katika wokovu ulio hai. Sasa Kristo kwa nini asubiri umesha kufa huko kabrini huko chini huko? Aanze kukutafuta kuhubiria wakati ulikuwa hai na aliwatu. Ukumbuke kwenye Luka Semfra, Luka mlango wa 16.
Mtu yule alisema jamani, niko ninateswa, niko motoni. Kwa nini Kristo hakwenda kumtoa mle? Akamwomba asema Ibrahim naomba Lazaro aje nini? Anasema Lazaro hawezi kuja. Anasema basi naomba mnisamehe. Mimi niende nyumbani kwangu. Nipe tu muda niende nikawaonye. Wakasema Ibrahim akamwambia kuna Musa huko anaendelea na injili. Kule IFB wanaendelea kuhubiri injili. Kama hawataisikia watakukuta huko kwa na wenyewe. Hakuna kutoka mzee. Tulia. Umia. Sasa watu wanapokuambia kwamba alizikuta roho, sikia mstari wa 20 hapo zamani umeme wa Mungu ulipokuwa. Mstari wa 20 anasema roho zilizokufa na nini na nini. Hakuna roho. Biblia inasema mtu asipokuwa anamwamini Yesu Kristo anakuwa amekufa akiwa hai. Ni roho iliyo kifungoni. Biblia inasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Mtumwa ndio ni mfungwa. Ndio maana yake nyingine. Nimewachanganya sana. Wewe mimi bora tu usikie hizi habari. Bora usisikie katika kupona kuliko kukutana nazo katika kupotoshwa ndugu yangu. Unaweza kusema sitaki kusikia. Okay, unaweza usisikie sasa, lakini utakutana nazo wakati zinakutupa kwenye jehanamu. Bora usisikie zikiwa zinakuponya. Hata kama ni ngumu kiasi fulani. Amina. Mstari ule wa 21 ndio nikasema kwamba anaposema habari za Nuhu na nini wanakuambia watu waliokufa wakati wa Nuhu Yesu aliwakuta kule. Hapana. Anasema ni mfano wa ule ulikuwa tu ni mfano wa ubatizo. Mstari wa 21. Dogo unanielewa? Kiasi usingizi. Amina. Mstari wa 21 anasema mfano wa mambo hayo ni ubatizo. Wewe ngombe huwezi kuongelea wokovu. Of course kitu cha kwanza ni nini? Ni imani, kuamini Yesu Kristo na kumkiri. Hapo wokovu unatokea. Lakini kwa nje kinachotokea, kinachothibitisha wokovu wa mtu angalau ni kule kubali kuzama kwenye maji. Anasema lakini ni mfano. Na ni mfano wa mambo hayo ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Kwa anasema ile akina Nuhu na hizo roho anazoongelea ni mfano wa siku hizi mlizopo ambazo watu wanakuwa kwa vifungoni wakiwa bado hai. Wanahitaji wokovu. Wanatakiwa wabatizwe. Batizo ni kitu cha nje. Mtu aliyekuwa msalabani akamwamini Yesu, Biblia inasema alienda paradiso na Kristo lakini hakushuka kwenda kubatizwa. Lakini asingeamini, asingeweza kwenda na Yesu Kristo. Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni imani. Sasa tutaendelea. Nasema mstari wa 21 anasema mfano mambo hayo ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi. Ubatizo unaookoa. Na msikize vizuri Biblia ilivyo wazi. Mstari wa 21. Sio kuwekea mbali uchafu wa mwili bali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu. Neno dhamiri mara nyingi ni imani, ni fikra, ni nini, ni nani uliyemwamini. Wanasema huu ubatizo ni mfano lakini wenyewe sio unaokuokoa. Ni kama kielelezo cha dhamiri au imani katika Kristo. Wokovu ni imani katika Yesu Kristo. Mstari wa 22 na ufungia pale. Nasema naye yupo mkono wa kuume wa Mungu amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikiisha kutiishwa chini yake. Hiyo ndiyo hatima ya wokovu, kwamba hatima ya wokovu ni kumrudishia Kristo mamlaka na nguvu ambazo naye akishamaliza kuwatiisha wapinzani wa Mungu anarudisha mamlaka kwa Mungu Baba na inaanza mbingu mpya na nchi mpya na nini. Naomba niishie hapa. Nitakuja kutafuta muda mwingine nifundishe hiki kipengele kama somo na vipengele vingine, lakini huwezi kuniambia kwamba umetoka bila kuelewa. Hata kama hujaelewa umepata utangulizi wa ufahamu wa mambo. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Jina lako litukuzwe, ibarikiwe. Tunaomba maandiko yako Mungu yasitumiwe kupotosha bali yatumiwe katika kujenga na kuokoa. Tumeamini na kupokea yote. Amen.